Majina ni Gabriel Gitonga Kagwithi, nafanya na shirika linajiita Restore African Soul Center ambalo linawasaidia wale watu wameathiriwa na ugonjwa wa ukimwi pamoja na kupambana na wanaotumia dawa za kulevya katika wanarika. Siku ya leo tukiadhimisha siku ya HIV ama World AIDS Day, nasema ni muhimu kwa watu walioathirika kujua ya kwamba ugonjwa wa ukimwi ni ugonjwa kama ule mwingine, na ni muhimu pia kujua ile wakati umeenda hospitali ukapimwa na ukaambiwa uko na ugonjwa, unaweza kunywa dawa na uendelee kuishi na afya njema. Cha muhimu ni kuhimiza wale watu wako katika jamii waweze kusaidia ama kusupport wale wanaishi na hizi virusi za ukimwi, ndiposa waweze kuwa na motisha ama na courage ya kutoka nje na kuongea zaidi kuhusu ili ugonjwa, na pia waweze kupata support kutoka kwa watu ili tuweze kumaliza ile kitu yenye tunaita stigma ama uoga. Na kwa hivyo nitasema tuendelee na kushirikiana kupambana na hili janga, na pia tukijua hata huu wakati tuko na hili janga lingine limetokea juzi la corona ama COVID, ni muhimu tuendelee na kuzingatia yale mambo tunaambiwa na Wizara ya Afya ili tuweze kuwa na uzima wa afya na pia tuweze kupambana na ugonjwa wa ukimwi pamoja. Asante.
Kwa majina ni William Mugendi Kariuki, mkaaji wa Embu County, Sub County Manyatta, Gaturi South Ward. Wacha niseme ya kwamba mimi nimezaliwa na nikakuwa hapa, nikakulia hapa Embu. Kazi nafanyia hapa Embu kwa serikali ya Embu County ambayo inaongozwa na kiongozi Martin Nyaga Wambora, na tunashukuru kwa nafasi hiyo. Sasa leo tukikumbuka siku ya ambayo tunakumbuka siku ya HIV ama siku ambayo dunia inakumbuka ugonjwa ama janga ambalo liliingia duniani la ugonjwa wa ukimwi, nitasema ya kwamba hilo jambo tunalikumbuka kwa sababu ni jambo ambalo limeguza dunia mzima ama liliingia na likaguza dunia mzima, na tunajua ya kwamba tunakumbuka hii siku kwa namna ya kujua ambavyo tunaweza pambana na kukaa na hali hii ya ugonjwa huu. Niseme ya kwamba cha muhimu ni kujua kwamba kuna hali ya kujikinga, hiyo ni kitu muhimu sana. Namba pili ni kwamba yule ambaye ameshahusika ama ameathirika na ile ugonjwa, ujue kwamba kuna dawa, kuna kutumia hizo madawa vizuri, na unapata ya kwamba maisha yako kesho iko bado, hata kama umeathirika ama kwamba umejipata ya kwamba uko na virusi. Ile kitu ya muhimu ni kujua ya kwamba sisi wote lazima tuendelee, kuna kukata shauri tuseme ya kwamba ati sasa kama umehusika hakuna kesho. Hapana, lazima tuendelee na tuendelee kusimama vizuri, na tunakumbuka ile kitu ya muhimu zaidi ni kwamba kwa familia ama kwa mtaa, kama kuna mtu ambaye ameathirika na ile ugonjwa, cha muhimu ni kumsaidia. Tunajaribu kusaidiana. Kama wewe uko na kitu kidogo, unanunua unga, unasaidia yule mama ambaye ako pale mtaani, ambaye labda unajua huwa anatumia dawa, hiyo utakuwa umemsaidia zaidi, kwa sababu tumeona watu wakifanya, wakisaidia hata nchi, watu wamehusika ama wameathirika na ile ugonjwa, na unapata ya kwamba wao ni mainjinia, wengine ni madaktari, wengine ni watu wa maana zaidi katika uchumi yetu, na wanatusaidia hata wakiwa na hiyo ugonjwa. Kwa hivyo ile kitu ya maana ni kwamba hiyo sio mwisho ya dunia, hiyo sio mwisho ya dunia, bado kesho iko. Asante.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Edward Fundi Wasie na hudumu na kanisa la Full Gospel Churches of Kenya pale Karingari. Tuko katika Embu County, Manyatta Sub County, Nembure Division. Siku hii ya leo ambayo tunaadhimisha siku ile ya ukimwi ama World AIDS Day, ningependa kuhimiza watu wote na wasikilizaji wote wanaotupata siku ya leo ya kwamba hii ni siku muhimu ambayo tunakumbuka pengine wale ambao ni wagonjwa ama wale ambao wameathirika, pengine uko na mtu wenu ambaye aliaga. Ningependa kuwahimiza kwa upendo mwingi ya kwamba tujichunge, Maisha ni yetu, na wale ambao pengine ni uko hapo uko mgonjwa, ni kuambia kwamba huo sio mwisho wa dunia, bado kuna maisha iwapo utazingatia vile ambavyo daktari amekuelekeza. Kwa hivyo nahimiza wote, mayatima na wajane ambao pengine wameathirika na ugonjwa huu, Mungu awatie nguvu na mjue ya kwamba kuna Mungu mbinguni ambaye anatufikiria mawazo mema, na pia tujichunge tunapoingia mwezi huu wa Disemba, mwezi ambao ni watu wanachangamka, wanafurahia huku kule. Tafadhali tujihadhari, kwa sababu maisha haya tuliyo nayo ni mafupi. Iwapo hatutazingatia vile ambavyo madaktari wanatuambia, itakuwa shauri yako. Basi tujichunge na muwe na wakati mwema. Asanteni sana.